Sasa hivi.
Waziri wa Uchukuzi Makame Mbarawa ameitangaza tarehe mosi ya mwezi Agasti kuwa siku rasmi ya uzinduzi wa safari za treni ya kisasa ya SGR kutoka Dar es Salaam, Morogoro hadi Dodoma. Profesa Mbarawa amesema hayo hii leo wakati wa mkutano na waandishi wa habari, ambapo amesema mgeni rasmi atakuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan.
Napenda kuarifu umma na Watanzania wote kuwa serikali kupitia Wizara ya Uchukuzi na Shirika la Reli Tanzania inatarajiwa kufanya uzinduzi rasmi wa utoaji huduma wa safari za treni katika reli ya viwango vya kimataifa yaani SGR kutoka Dar es Salaam, Morogoro mpaka Dodoma. Uzinduzi huo utafanyika tarehe 1 Agosti mwaka huu mkoani Dodoma, ambapo Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, atakuwa mgeni rasmi. Hivyo, ndugu wanahabari na wananchi wote, mnakaribishwa kuhudhuria tukio hilo muhimu la kihistoria katika nchi yetu.
Profesa Mbarawa amesema matumizi ya umeme kwenye treni ya kisasa ya SGR kutaleta unafuu wa kiuchumi, kwani gharama za umeme kwenye uendeshaji wa treni hiyo ni nafuu zaidi ya matumizi ya diesel.
Sasa tunatumia umeme ambao unatengenezwa hapa ndani. Kwa vile hasa kutumia pesa yetu ya nje, matumizi yatapungua sana. Fedha hizo utapeleka kwenye mambo mengine. Matumizi ya umeme kwa uendeshaji wa treni ya kisasa ni rafiki wa mazingira na inapunguza gharama mara tatu ikilinganishwa na utumiaji wa mafuta. Yaani ukitumia umeme saving yake ni 3 times kuliko kutumia mafuta ya diesel. Kwa hivyo uendeshaji wa treni hii utakuwa na gharama nafuu na utapunguza gharama kubwa kwa watumiaji wa treni hii ya SGR.
Tukirejea mkoani Dodoma, mkoa wa Dodoma umejipanga kunufaika kiuchumi kutokana na usafiri wa treni ya kisasa ya SGR. Mkuu wa mkoa wa Dodoma Rosemary Senyamule amesema hayo hii leo wakati akizungumza na waandishi wa habari.
Lakini kwa treni hii watu wameshasafiri, tumeona wametumia masaa 3 mpaka 3.5. Kwa hiyo tunayo masaa 5 takriban ambayo mtu anaweza kuyatumia kwa shughuli nyingine za uzalishaji mali. Hayo ni mapinduzi makubwa, kama ambavyo wahenga wamekuwa wakisema muda ni mali. Lakini pia tunazo faida za kiuchumi. Sasa hivi sisi mkoa wa Dodoma tunaendelea kutumia treni hii kwa kufanya biashara. Watu wanaoenda Dar es Salaam asubuhi anaenda na mzigo wake na maboksi ya zabibu. Nasikia walisema hamna mashangazi kaja hapa, lakini wanapaki vizuri zabibu, wanaenda Dar es Salaam wanauza, na jioni anarudi akiwa na package yake ya fedha.
RC Senyamule amesema ni fursa nyingi za kibiashara zinaendelea kupatikana kutokana na usafiri huo, ikiwamo kwa watumiaji wa vyombo vya moto.
Lakini pia tunashuhudia kuwa mabadiliko makubwa yanaenda kutokea katika mkoa wetu ya wadau mbalimbali wa kufanya biashara. Tumeona hapa bajaji, tumeona bodaboda. Asubuhi wote wanajaa hapa, kila mtu anapata abiria bila kuhangaika, bila kugombania, kwa sababu abiria kati ya 900 mpaka 1000 wanashuka kwa wakati mmoja, na hapo hapo wengine wanapanda treni kuweza kuondoka. Kwa hiyo ni fursa kubwa sana kwa vijana au waendesha au maafisa usafiri wa bajaji na bodaboda kutumia fursa ya kuleta abiria, lakini pia kuwasafirisha. Lakini hapa kwenye treni au kwenye stesheni hii tumeona kuna maeneo ya kufanyia biashara. Yale maeneo ni fursa kubwa kwa Wanadodoma na Watanzania kwa ujumla kuuza bidhaa kwa wasafiri ambao wanapata huduma hapa, aidha ni msafiri anataka kuondoka au anayefika aweze kupata huduma zake katika eneo hili hili moja.
Hata hivyo, mkoa wa Dodoma unatumia treni hiyo kama sehemu ya utalii wa ndani.
Mzingo wa habari unakupeleka katika habari za biashara.
Wafanyabiashara wametakiwa kujenga tabia ya kuweka akiba katika biashara zao ili kuhakikisha wanakuwa na maendeleo endelevu. Afisa sheria mwandamizi kutoka Benki Kuu ya Tanzania Bwana Ramadhani Mionza ametoa wito huo alipokuwa akitoa elimu ya utunzaji na matumizi sahihi ya fedha katika ziara ya utoaji elimu ya fedha kwa umma wilayani Masasi mkoani Mtwara. Akitoa elimu hiyo ya fedha, Bwana Mionza amewasisitiza wafanyabiashara kujiepusha na matumizi ya pesa zote wanazozipata na badala yake waweke akiba ya sehemu ya mapato yao. Amewaasa wafanyabiashara kuacha tabia ya kutumia pesa zote kwa kisingizio cha kujipongeza, Kwani kufanya hivyo kunawarudisha nyuma kimaendeleo. Kaimu afisa maendeleo ya jamii Bwana Ambrosi Gwandakulima eneo la Kilimahewa amewaeleza wananchi wa mkoa wa Mtwara kutoa ushirikiano kwa wataalamu na kuwaasa kujiunga katika vikundi vilivyokuwa rasmi, pia akisisitiza wale wote wanaotoa huduma za fedha kinyume na utaratibu wa sheria waweze kuchukuliwa hatua.
Unaendelea kusikiliza Mzingo wa Habari, na sasa ni habari za mataifa ya Afrika.
Mwendesha mashtaka nchini Kongo amependekeza hukumu ya kifo kwa washitakiwa 25 wanaotuhumiwa kwa kuwa wanachama wa kundi la waasi la M23 katika kesi inayoendelea mjini Kinshasa. Ofisi ya mwendesha mashitaka imetaka hukumu ya miaka 20 jela kwa mshutakiwa mwingine wa 26. Kundi la M23 linaloongozwa na Watutsi na kuungwa mkono na Rwanda limeteka maeneo makubwa ya ardhi mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo tangu mwishoni mwa mwaka 2021. Ni washukiwa watano tu ambao si maarufu kati ya wote walioshitakiwa wanaohudhuria kesi hiyo katika mahakama ya kijeshi, huku wengine wakiwa hawajulikani walikojificha. Wanakabiliwa na mashitaka ya uhalifu wa kivita, kushiriki katika uasi na uhaini. Wawili wamekiri ni wanachama wa vuguvugu la kisiasa na kijeshi la makundi ya waasi la Alliance Fleuve Congo lililoundwa Disemba mwaka jana mjini Nairobi, Kenya, na mwenyekiti wa zamani wa tume ya uchaguzi Corneille Nangaa, ambalo M23 ni mwanachama. Na Kenya imewasilisha rasmi ombi la kiongozi mkongwe wa upinzani na waziri mkuu wa zamani Bwana Raila Odinga kugombea wenyekiti wa kamisheni ya Umoja wa Afrika katika uchaguzi uliopangwa kufanyika Februari 2025. Waziri wa mambo ya nje wa Kenya Bwana Korir Sing'oei amesema amewasilisha ombi la Bwana Odinga kwa kiongozi wa mabalozi wa kanda ya Mashariki ambaye pia ni balozi wa Mauritius Bwana Adama Bouceguet. Nafasi ya mwenyekiti wa kamisheni ya Umoja wa Afrika inatarajiwa kuwa wazi Februari 2025, kwani mwenyekiti wa sasa Bwana Moussa Faki kutoka Chadi atamaliza muhula wake wa pili. Bwana Faki aliteuliwa kwa mara ya kwanza mwaka 2017 na alishinda muhula wa pili mwaka 2021.
Mzingo wa Habari unakuletea habari za kimataifa.
Rais wa China Xi Jinping na viongozi wengine wa China wamesisitiza umuhimu wa mageuzi zaidi kuimarisha shughuli za kiuchumi na sekta ya mali ya nchi hiyo inayosuasua. Hayo yameripotiwa na shirika la habari la taifa kufuatia mkutano uliojikita katika kuimarisha ukuaji uchumi. China iko mbioni kufikia lengo lake la ukuaji uchumi kwa 5% mwaka huu, kiwango kinachoelezwa na wataalamu kuwa kikubwa mno, huku taifa hilo lenye uchumi wa pili kwa ukubwa ulimwenguni likikabiliwa na changamoto zikiwemo soko la mali zisizohamishika lenye madeni, matumizi yaliyoongezeka na ukosefu mkubwa wa ajira kwa vijana. Mkutano wa hii leo wa maafisa wa vyeo vya juu wa chama cha kikomunisti ni fursa kwa uongozi wa juu wa chama kutathmini hali ya sasa ya uchumi na kuweka mwelekeo mpya wa sera kwa nusu ya pili ya mwaka. Na shirika linalofuatilia masuala ya haki za binadamu la Syria limesema mashambulizi ya Israel yamezipiga kambi za ulinzi kusini mwa Syria usiku wa kuamkia leo. Hayo yanatokea wakati hali ya wasiwasi ikiongezeka katika mpaka wa kaskazini wa Israel kufuatia shambulizi lililosababisha vifo katika mlima wa Golan. Shirika hilo halikuripoti maafa wala majeruhi yoyote katika mashambulizi hayo ya usiku kucha katika mkoa wa Daraa ulioko katika eneo linalovitenganisha vikosi vya Syria na Israel katika milima ya Golan. Chombo cha habari ya serikali ya Syria hakikuripoti mashambulizi yoyote. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu ameapa kuchukua hatua kali kujibu mashambulizi ya Jumamosi iliyopita lililowaua vijana 12 katika mji wa jamii ya Kiarabu ya Druze katika milima ya Golan.